Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewapa madiwani na wakuu wa wilaya siku 10 kuhakikisha kuwa wanakamilisha zoezi la kuhakiki na kuyabaini maeneo ya wazi yaliyovamiwa na watu mbalimbali na kujengwa majengo yao binafsi ili yaweze kuvunjwa na kurejeshwa serikalini. Makonda ametoa agizo hilo leo wakati wa kikao baina yake na wakuu wa wilaya, madiwani na watendaji katika ukumbi wa Anatoglo jijini Dar es Salaam.
Ninaomba wakuu wangu wa wilaya ndani ya siku 10 kushirikiana na madiwani watawapa maeneo yote yaliyovamiwa na historia zake. Waheshimiwa madiwani, mnaweza mkawabana vizuri watendaji wa kata. Najua wako baadhi sio waaminifu pia, wanaoshirikiana pia na watu wa serikali za mitaa, baadhi ambao sio waaminifu. Wabaneni vizuri, msiogope ya kwamba eti hili ni eneo sio la chama fulani. Leteni maeneo yote mnaojua yalikuwa ni maeneo yanapaswa kuwa ni maeneo ya umma.
Aidha, Makonda ametoa agizo kwa watu wote waliojimilikisha maeneo hayo isivyo halali kuhakikisha kuwa wanayabomoa wenyewe kabla ya sheria kuanza kufuata mkondo wake.
Watu wote waliovamia kwenye maeneo yetu ya wazi, watu wote waliovamia kwenye maeneo yetu ya shule, maeneo yetu ya masoko, maeneo yetu ya hospitali, narudia tena, wabomoe kwa gharama zao wenyewe, wayaache maeneo yaliyokusudiwa.
Kuhusu watendaji wa serikali waliohusika katika kutoa vibali vya kuuza maeneo hayo, Makonda anasema
mtendaji yoyote yule wa ardhi aliyehusika kuchezesha ramani, mmoja, watapoteza kazi zao kwa sababu ni wezi kama wezi wengine, lakini la pili, watatakiwa kuhakikisha ya kwamba gharama na hasara tulizoingia wao wanaingia kuzilipa. Na la tatu, si mnafahamu jamani, utawala wa sheria.
Pamoja na hayo, Makonda amesema wale wote watakaobainika katika zoezi hilo kuwa walifuata taratibu za kupata maeneo hayo watafikiriwa.
Wale wote ambao wataonekana hawakuwa na hatia, wananchi hawakuwa na hatia, walifuata taratibu husika. Sisi upande wa utawala ndio tuliowapotosha, walienda kwenye mamlaka husika, mamlaka ndio zimewadanganya. Nitaongea na Wizara ya Ardhi kuona namna gani wanatafutiwa maeneo mengine ili kupata fidia, wayaache yale maeneo ya wazi tuliyokuwa tumeyakusudia.
Kutoka katika ukumbi huu wa Anatoglo Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Peter Edson, Mwananchi Digital.